Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Another time, karibu kwenye Sports Info. Zile taarifa za kisoka ndicho kitu ambacho tunakusogezea kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo, na moja kwa moja kutoka kwenye mchezo wa Azam FC ambapo amemkaribisha Dar es Salaam Young Africans kwenye dimba la Benjamin Mkapa leo Machi 17, 2024, bao 2-1, ushindi ambao wameibuka nao Azam, na tunaona ushindi wa mara ya kwanza katika ungo ya kwanza ya mechi 15 Azam FC alifungwa bao 3-2. Kwa hiyo leo amelipa kisasi 2-1, Sila pamoja na Faisal Salum ambaye msimu uliopita alikuwa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ndio ambaye amewaadhibu ndugu yake hawa au ndugu zake hawa wa pale Jangwani. Point ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja ya burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sport Info hapa, story kubwa ni kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa HANSI RAFAEL, kile ambacho amekiandika kuhusu mchezo wa leo, nini ambacho amekiona katika dakika 90 ambazo Young Africans leo anapoteza kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya matajiri wa Chamazi. HANSI RAFAEL ameandika kwamba mechi imemalizika kwa Mkapa na Azam wameibuka kidedea baada ya kuwatandika wananchi bao 2-1. Shukrani kwa Asila na Feitoto ambao wameitakatisha Azam, huku bao la kufutia machozi la Yanga likifungwa na Clement Mzize. Leo wananchi wataliota jina la Kipre Jeyala. Hakika huyu alikuwa mwiba mkali kwa Yanga. Kama kawaida, Azam wakiwa na mpira walikuwa kwenye shape ya 4-2-3-1, huku katikati ya uwanja wakijaza viungo watatu, Yahya Zaidi, Bitegeko na Faisal Salum Feitoto, kisha Kipre alisimama mbele kama false number 9. Kwa nini Kipre aliwavuruga viungo wa Yanga? Anauliza swali then anajibu, anasema kwamba mikimbio ya Kipre ilikuwa hatari kwa kiungo cha Yanga, kwani Azam wakianza kujenga mashambulizi, kijana alitoka kwenye boksi la Yanga na kushuka chini kwenye midfield na kutengeneza idadi ya viungo wanne, yani midfield box dhidi ya viungo watatu wa Yanga. Kisha Dickson Job alitoka kwenye eneo lake la nyuma na kujaribu kufuata au kumfuata Kipre, kitu ambacho kilisababisha Ibrahim Bacca kubaki nyuma peke yake na kamwe hakuweza kupambana na mawinga wa Azam. All in all, leo haikuwa siku nzuri, kwani wachezaji wao walikuwa muhimu, wote waliumia kwa Yanga. Pili, sababu ya Guede haikuwa sahihi, nadhani muda ule alitakiwa kuingia Okrah ili kuongeza kasi. Tatu, Yanga kucheza kwa intensity kabisa. Hayo ni maoni ambayo anaandika HANSI RAFAEL siku ya leo akisema, halafu yule Manyama apewe ulinzi, jamaa anazuia vibaya, on fire. Full time Azam 2 Young Africans 1. Ndivyo ambavyo anamaliza HANSI RAFAEL kuandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ndio mambo ambayo anajaribu kuandika HANSI RAFAEL siku hii ya leo. Maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho anakiandika HANSI RAFAEL kupitia ukurasa wake wa Instagram? Yanga unadhani ni wapi ambapo leo wamekosea, au ni kweli wachezaji wao muhimu kama Khalid Aucho kutokuwepo kwa ajili ya majeraha, lakini pia tunamuona Peodoh Pacome Zouzoua akiumia mapema sana, lakini pia tunaona kwa upande wa Kouassi Yao pia akiweza kupata majeraha. Nipe maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 071521081. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.